Wanasema mafuta imeenda chini, bei imeenda chini, sawa. Haya, dola imeenda chini, sawa. Na kwako kwa mfuko juu hizo vitu zote zimeenda chini, kuna kitu tuko naye kwa mfuko? Mafuta imeenda chini. Dola imeenda chini. Na kwa mfuko hakuna. Niwaambie ni nini siri? Wakenya hawajui. Serikali yenyewe ndio inanunua ile dola. Wamechukua pesa ndani mahali, sasa wanatununulia hizo dola tumeweka nyumbani. Wanakujanga wanapandisha kitu na 200, wanateremsha na 40. Hesabu hiyo mafuta siku hiyo mwaka moja wametukula wanakuwa na bilioni ngapi? Ukiulizwa kwa barabara wametengeneza, hakuna. Ukiulizwa madaktari wamelipa, hakuna. Ukiulizwa tumbo zetu tumekula ni ya serikali, hakuna. Mkojo tunakojoa ya serikali, hakuna. Kwanza ukisema unakojoa mkojo ya huyu hakuna, itoki. Mimi nakumbushanga hata mkojo naiambia kumbuka hata wakati ya Jubilee ndio inatoka. Hii hakuna kitu, hawana. Yote ni yao kutuchezea kandi. Kama hiyo dola wamechukua yote Kenya mzima, wanataka wale walificha waogope ndio walete. Ikikaakaa na tunaambiwa tuombe Mungu. Wenye walikuwa wanaomba ndio wapewe kura hawaombi sasa. Wanaanza kusema saa hii ni mambo matatu. Hebu niambie, tulikuwa tunaomba mpaka saa hii mambo ni matatu, ukiongea uende mbinguni. Hii Kenya. Na unaona Wakenya wanapiga makofi. Lakini bahati mzuri, madaktari tuko na nyinyi, tunaingia na nyinyi kwa mgomo. Usitishwe, ni katiba. Yule mama anarukaruka amenyoa nywele, suka kama mama wengine, tukuone na saluni huu unapiga hivi. Acha kunyoa ndio uumize wengine. Mama kama ako na nywele, akishika hapa anakumbuka ni watoto wake wanafariki. Lakini wewe umenyoa kama mwanaume, unaumiza watu. Suka nywele. Na wewe ndio unafaa utoke before muguze wa Meru. Acha kuingia kwenda mbali. Sasa hapa Meru na country zingine watu wanalima na manyoya ya ng'ombe na mbuzi. Sasa wewe unatoa mtu juu ya manyoya imewekwa sijui wapi, uache yule watu wanakufa nyumbani. Uache yule ameshindwa na system ya education. Watu wako hawajui kazi yao. Mithika ameperform. Na mimi hata kama mimi ni mtu wa opposition napigana na serikali. Hapo hongera. President kana kijana yetu, lakini ujue tunakufa njaa. Tunakumbuka kazi za Uhuru tu. Nikizunguka mimi kazi ile naona ni ya Uhuru. Na yule anasema mimi nadanganya Mkenya. Nipie project moja ya president, anawaambia madeni. Kila siku hii serikali ikizunguka, tulikuwa tunaseti madeni, na saa hii Kenya inaenda vizuri. Sasa juu mlikuwa mnaseti, imebaki ngapi tujue. Mkisimama mtuambie mmeseti madeni, kujeni mtuambie mmelipa, imebaki 5,000 ndio tunaendelea kulipa. Si kutuambia tumelipa madeni, imeenda chini, tuambieni mlipata ikiwa 10, tumelipa imebaki 6. Na hiyo ndio tutalipa mpaka wakati fulani. Lakini hiyo watu wamesoma hii story zenu, tumeanza kuwajua. Sukumeni muende, sukumeni muende, sukuma. Hiyo ndebe mnasema mko na ujanja ya kuiba, Wakenya wamesema hakuna kura itakuwa kwa ndebe yenu. Uone kama utabeba ya yule mwingine ujiwekee. Nafurahia Wakenya wamechanuka.